Wizara ya Kilimo kwa ushirikiano na kampuni ya Biovision African Trust na wafadhili wengine leo wameshiriki katika kongamano la siku 3 la Kilimo Ikolojia la Afrika Mashariki jijini Nairobi, mada ikiwa ni kubadilisha mfumo wa mbinu za uzalishaji wa chakula, mbinu za kuhifadhi afya ya udongo, namna sahihi ya mavuno miongoni mwa masuala mengine yanayohusiana na kilimo. Mkutano huo unalenga kuhamasisha wakulima katika jamii kuhusu kilimo cha kisasa ambacho kipo kwenye wakati wa mpito kinachotumia mbinu zenye faida. Mazungumzo pia yalifanywa kuhusiana au kuhusu jinsi ya kutambua na kuhakikisha mbinu halali za ukulima yanayohakikisha mazao endelevu kupitia rasilimali zinazotumika na wakulima.
And I think that if we want to arrive in another place, we need to change direction. And I think that's an important issue that many people actually don't change the way they think and think that they can change something. So again, also here, I think we need to make sure that we are changing the way we think, not only the way we act. And we need to think at least one thing is much more in systems. And that's why we started to talk about food system. That's not that very old. I think we probably first used that term in the big report on agriculture, which has been published now 14 years ago, where we actually made the statement that the business as usual is not in place anymore, so we cannot do that.
Africa has a huge and unprecedented youth dividend, which, if well harnessed, is estimated to generate between 11 to 15% of Africa's GDP. That is underlined, if well harnessed, because we know that for much of our agricultural work, youth are on a non-wage basis. There's no motivation. I think studies have shown that the average farmer is 50 years and above. How are we supposed to eat if we do not engage our youth, if we do not understand that youth should be taking over with excitement agriculture today and agriculture tomorrow?